Ndugu viongozi wa Yanga, ndugu wanachama wa Yanga, niseme kwanza nawashukuru sana na wapongeza sana wana Yanga nchi nzima kwa kusimama na timu yao. Hata wale tunaoshindana nao wanakiri kwamba hawa jamani kiboko, wanatujua na wanajua kila tunapocheza hatushindani na timu pinzani peke yake, wanajua hilo. Lakini niseme tutazishinda timu pinzani na tutawashinda na wale wanaokuwa na timu pinzani. Yanga oye! Lakini pia nimwagie sifa kocha wetu. Leo ndio nimekaa naye meza moja pale. Nilianza kuitaja moja kama yeye anavyoitaja. Toka ambaye Nufamu Assembly.
Vous avez été au fond entraîneur et protecteur do club.
Nilikuwa namwambia tuko pamoja naye, amekuwa mwalimu wa timu pia mwenye timu pia miongoni mwa wenye timu, yaani yeye amekuwa Yanga oye! Nisiseme mengi, niseme tu niko tayari kuichangia Yanga, na wakati tunamchangia Yanga mwalimu aweze kusajili, wakati anachukua wale wa nje, nitasajili mwingine kama Faisal. Kwa pale kwa hawa nani ataniambia ni nani, alafu mimi nitaruka naye. Nirejee kusema kuna watu, mimi ni mchumi kwa taaluma yangu. Nirejee kusema watu wasione aibu wala wasione kama ni kitendo cha fedheha kuendesha timu yao. Kimsingi yule anayeendeshewa timu anafedheha kuliko yule anayejitegemea. Kwa hiyo sisi tunaendesha timu yetu, tunajitegemea. Wale wanaoendeshewa wanategemea. Wale ni tegemezi, wanaoendeshewa ni tegemezi, sisi tunajitegemea. Wewe uanze kuingia maji ya urithi, sisi tunajitegemea. Sasa nisiseme sana, hii ni kidogo tu kwa hiyo tuwahamasishe wote, lakini ningeomba jambo moja la mwisho. Niombe neno moja la mwisho. Hapa tunapoendelea sasa hivi tunapoendelea, hii timu itaendelea kuzunguka, lakini tutengeneze misingi kila eneo, mpaka ngazi ya kijiji Yanga ipo, kila ngazi ya kitongoji Yanga ipo. Tusiwe na kamati inayopita kama mwenge, alafu ukishapita tunasubiria kwenye. Hapana, kila pale tulipo mwana Yanga, pale pale tutengeneze muundo kama ilivyo kwa CCM na kanisa Katoliki na wa msikiti na wa KKKT na makanisa yako pale pale hapo.
Yanga oye! Nasikia leo ile timu inaitwa Mo Sports Club wametoa draw. Kuna tofauti. Yanga ni timu yenye historia ya mapambano ya uhuru wa taifa hili, na sasa hivi wanasema sana, lakini hii timu ni ya wananchi. Kuna timu ya wananchi na mali ya mtu binafsi. Kwa wananchi ni sisi, na sisi tutaendelea kulinda heshima ya Yanga, na kama safari ndio imeanza.
Wanasema Yanga omba omba. Yanga sio omba omba. Yanga ina wenyewe na wenyewe ndio sisi wenyewe. Kwa ajili ya Yanga leo, kesho na kesho kutwa. Asante sana.
Mwinyi Zahera oye! Mwinyi Zahera anabaki wapi? Anabaki wapi? Yanga inabaki wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, ila naomba niwape tahadhari kwa sababu ule mpira boko bado uko.
Ni timu ya wananchi kweli. Sasa tunachohitaji ni ule moyo wa utoaji, kwa sababu ni timu ambayo inahitaji sapoti ya wanachama, ya wananchi, na kwa sababu matawi yako kila kona, mimi na imani uhamasishaji huu ukiendelea kila mahali kama wenzangu walivyosema, timu haitakwama. Na mimi niwaombe sana, kila mmoja awe balozi kule aliko, yeyote utakayemuona ni mhusika, na hata kama hana timu, jaribu kumvuta, mwambie aje hapa nyumbani, amefika. Tunachohitaji ni Yanga kusonga mbele, na siku zote itakuwa kileleni. Wanapiga piga kelele, tumewazima. Wengine tuliwapa tuition ya kufunga mikanda kwa sababu walikuwa na miaka mingi hawajapanda ndege. Sasa tumewafundisha, wanaleta kiburi, kiburi yao mwisho mwaka huu. Yanga oye!
Wafundishe kauli kidogo tu, kila nikisema wanasema mimi ni Yanga. Kila kitu napiga makofi nasema mimi ni Yanga. Haya, nikiwa nimekaa, nikiwa nacheza, nikiwa nashiba, nikiwa naumwa, kila mahali. Yanga oye! Naomba niwaambie jambo moja. Ukiwa na biashara yako, ukiwa unasimamia sehemu yote ya kazi, iwe ya serikali, iwe ya binafsi, mteja namba moja ni mtumishi wako. Sasa katika shughuli hizi zetu, mwekezaji namba moja katika Yanga ni nani? Yanga oye! Mbona raha jamani! Ukiwa unakaa, ukiwa unacheza, mama bunge na Zahera, Yanga oye!
Ndugu zangu, mmeona Tigo Pesa hapo, M-Pesa mmeona, watumieni walioko nyumbani. Wanachama wa Yanga tunaweza tukawa tunazidi milioni 1 Tanzania. Yaani tukichukua wanachama milioni 1, kila mmoja akitoa 1000 tu tuna bilioni 1. Kwa hiyo muhamasishe wanachama wenzetu kwamba kuchangia sio lazima uwe na 10,000, sio lazima uwe na 5,000. Tunaomba 1,000, 2,000 kupitia namba ambazo ziko hapo, zitatajwa baadaye. Mimi nachangia Yanga na nitaendelea kuchangia Yanga. Wewe je?
Sasa mseme kwa sauti, timu ya wananchi Yanga, timu ya wananchi. Naomba mseme kwa sauti hadi wale ambao wanategemea mtu mmoja ili waishi wasikie. Yanga, timu ya wananchi. Ndugu mwenyekiti, naweza nikasahau kwa sababu ya furaha niliyonayo na hamasa iliyopo. Naomba nianze kwa neno hili kwa moyo mweupe kabisa. Nitaichangia Yanga leo, kesho, kesho kutwa, mpaka turudishe heshima ya Yanga. Lakini la mwisho, nikupongeze sana mwenyekiti na kamati yako ya hamasa kwa kazi kubwa mlioifanya. Hii sio kazi ndogo. Lakini pongezi nyingi sana kwa mwalimu Zahera Mwinyi. Nataka niwaambieni Watanzania wote, timu yetu ya Yanga pamoja na mazingira yote yaliyopo, yenyewe ndio imetupa hamasa kubwa sisi mashabiki wa Yanga. Wanacheza mpira utafikiri wana mabilioni benki. Tumeendelea kushinda, na mimi nawaambieni kwa hamasa ya Watanzania iliyotokea kuanzia sasa, watasubiri sana, watasubiri sana. Tutaendelea kushinda kwa sababu tunaye mwalimu wa timu ambaye ana ari ya kufundisha timu, lakini tunao wachezaji wenye ari ya kushinda michezo yote. Niwaombe tuhamasishe wengine. Mimi nafahamu watu tuko kwenye social media mbalimbali. Wako watu wako Instagram, wako Facebook, wako Twitter. Wahamasishe rafiki zako, followers wako, wachangie timu ya wananchi.
Hakuna mahali popote wananchi waliwahi kushindwa. Wananchi lazima washinde. Asanteni sana.